Tumwite Yesu.
Yesu amerudi.
Yesu amerudi. Tulizika mwezi wa 7 2017.
Ni yeye.
Eh?
Ni yeye.
Kabisa unamjua?
Ni yeye Ndebile huyu.
Kuna mtu aliyekufa ameonekana, kuna mtu aliyekufa anaonekana.
Na watu wanaowachapa
hatuwaoni.
Yaani ni tukio la ajabu, sio la kawaida. Ndio maana tumekusanyika hapa, tumeacha kazi zetu huko, tumekuja hapa ili tujilizishe kweli.
Tunasubiri kwamba tuangalie kule kwenye nani tulipozika yule nani marehemu, kama ni yeye basi tutaona, lakini nathibitisha kwamba ni mwingine.
Kuna binti mmoja alikuwa amekufa akiwa darasa sijui la 4, lakini alirudi akiwa ameshajifungua mtoto wa kike.
Nilipoangalia picha ya huyu kijana nathibitisha ni yeye kabisa.
Kama na wewe unahitaji urudishe ndugu yako, tunakukaribisha kwenye ngoma, karibu tucheze.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni A R T E M I S I A. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria akinywa dawa akimaliza akaenda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you. Kilichotustaajabisha zaidi, tuliongea na mwenyekiti ambaye alikuwa mwenyekiti kipindi hicho. Mwenyekiti alikuwa na yake ya kuongea na aliweka msisitizo. Tumsikilize mwenyekiti.
Nipo mwenyekiti wa kijiji.
Hebu tuambie majina yako na wewe ni nani, na tangu tukio hili limetokea la msiba ilikuwaje?
Kwa majina naitwa Elikana Lucas Ruhangija, ni mkazi wa kijiji cha Ilumya.
Kipindi huyu marehemu anapata tukio la kuzama, nilikuwa mwenyekiti wa kijiji. Na kweli tulimzika hapo mbele mnapoona hapo. Na tulimzika kwenye majira kama haya haya kwa sababu alikufa baada ya siku kama mbili, ya tatu akaonekana asubuhi yake ndio akamleta hapa tukamzika.
Na alivyoonekana alionekana akiwa anafananaje?
Alionekana kama mtu aliyezama maji tu, wakamleta kwenye jeneza kubwa tukamzika. Ngozani kwamba ni yeye. Sasa haya yaliyotokea tusubiri sasa tuje tuone kwamba ni kweli imekuwa hivyo kama ilivyotokea.
Nitetee sauti ya mnyonge na kujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tunaendelea na tukio hili ambalo watu wamejikusanya wengi sana wakiwa wanasubiri serikali yetu ifike hapa. Hapa niko na kiongozi wa mtaa huu ambaye atatuambia majina yake na nini haswa kinaendelea. Hongera na kazi mwenyekiti.
Nzuri.
Haya, hebu tuambie majina yako na nini haswa kinachoendelea hapa.
Mimi jina langu naitwa Filimoni Magugu Mihayo. Hapa sitatuleta hapa ni tukio lililotokea Mwanza. Sisi hapa tulikuwa tunajua kwamba huyu mtu amefariki. Sasa baadaye akatokea Mwanza. Nilipoambiwa mimi sikuamini. Niamini leo kumuona kwenye nani? Kwenye picha.
Wewe kama kiongozi wa mtaa ulikuwa unamfahamu huyu aliyefariki?
Nilikuwa namfahamu.
Na ulivyoona kwenye zile picha watu wanazoonyeshana umemtambua?
Nimemtambua.
Ni yeye aliyefariki?
Ni yeye aliyefariki.
Sasa mwenyekiti, umesema ni mwenyekiti wa eneo gani?
Kihalahala.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Kihalahala. Mwenyekiti, mimi ninavyojua, mtu akishakufa amekufa, eh? Kwa hiyo yawezekana huyu hajarudi kimazingara. Yawezekana pia yule mliyemzika sio mwenyewe na huyu aliyerudi ndio mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu hayo yote yanawezekana, sisi tusubiri sasa jeshi la polisi, kwa sababu wewe ni kiongozi.
Sawa.
Sasa hivi ni nini tunachokisubiria hapa?
Tunasubiri kwamba tuangalie kule kwenye nani tulipozika yule nani marehemu, kama ni yeye basi tutaona, lakini nathibitisha kwamba ni mwingine.
Wewe unathibitisha? Mwenyekiti, unathibitisha?
Ni mwingine sababu nilipoangalia picha ya huyu kijana nathibitisha ni yeye kabisa.
Na mazingira aliyokuwa akiishi hapa kijijini ni mazingira gani?
Alikuwa na kijiji hiki tu sehemu ya hapa juu. Alikuwa anakaa kwa,
Yaani yeye mahusiano yake na watu yalikuwaje?
yalikuwa mazuri mno.
Na ni mara ya kwanza kutokea tukio kama hili hapa au ni mara ngapi?
Ni mara moja tu.
Halijawahi kutokea la hivi.
Haije.
Sasa wewe ni kiongozi wa huu mtaa na tunaambiwa kwamba ndio amerudi. Sasa wewe kama kiongozi wa mtaa, alishapungua, utamrudisha kwenye namba au utafanyaje?
Kwamba
Alishapungua kwenye kitabu chako. Sasa amerudi, unafanyaje?
Tutaangalia ndugu zake watasema namna gani kwamba huyu tumjaze kwenye kitabu changu, tunamjaza kama akipona.
Basi tusubiri serikali, kwa sababu si unajua kile kitu kinaitwa vinasaba, DNA. Ile DNA atapimwa mama, atapimwa kile mnachokifukua kule chini, atapimwa na yule aliyerudi.
Sawa.
Serikali ikiridhia kwamba ni yeye, mtafanya nini?
Tunakubali kwamba ni yeye, mimi nathibitisha kwamba ni yeye.
Hawa ni moja ya vijana ambao ni nguvu kazi ya serikali yetu ya Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Riziki Ramadhani Amani.
Riziki, unafanya kazi gani?
Mimi ni dereva.
Oh, dereva wa nini?
Naendesha lori.
Anaona unatokea kwenye kijiji hiki?
Kwa maisha natokea kwenye kijiji hiki, lakini kwa kuzaliwa sio mwenyeji wa kijiji hiki.
Aha. Ili tukio ambalo limetokea hapa, wewe kama kijana umelipokeaje?
Kwa kweli nimelipokea kwa mshangao sana, lakini pia kwa masikitiko, kwa sababu ina maana na mimi ni kijana na mimi ni mpambanaji, na huyu alikuwa mpambanaji naye ni kijana, lakini sasa mazingira ya kutatanisha kwamba inaonekana amekufa katika hali ya kupambana. Leo baada ya miaka 6 tunaambiwa ameonekana. Sasa inatisha kidogo, alafu inashangaza vile vile. Kwa hiyo kama kijana nilipoamka asubuhi kusikia tukio hili nikasema hapana, ngoja niende nikajilizishe hili tukio lina ukweli. Ikiwezekana sasa inabidi niongeze hata tahadhari na mimi katika maisha.
Okay. Huyu ni kawaida mtu afe alafu arudi.
Hapana.
Hatujawahi kusikia hiki kitu.
Ni Yesu peke yake ndo yani sisi katika vitabu tunaamini ni Yesu peke yake ambaye ndo alikufa na kufufuka.
Sasa inakuwaje leo tunaamini kwamba Ndebile alienda na amerudi?
Ndio maana tumesema, au unaona wana kijiji wamekusanyika wote, ni swala la ajabu. Yaani ni tukio la ajabu, sio la kawaida. Ndio maana tumekusanyika hapa, tumeacha kazi zetu huko, tumekuja hapa ili tujilizishe kweli.
Je, wakija tu wakafukua kule chini, wakachukua vile mifupa, wakaenda kupima ile vinasaba, wakagundua yawezekana sio yeye, ili mtalipokea?
Tutalipokea kama kawaida, kwa sababu na sisi pia lengo letu tunataka tuthibitishe kwamba hili tukio lina ukweli na ni yeye kweli. Kwa hiyo tunasubiria waje tufukue tuone, na kama kutakuwa kuna mifupa ambayo ya binadamu tulioifukia pale au iliyofukiwa pale, ina maana vinasaba vitatoa majibu ya mwisho kwamba binadamu alikuwa yeye au mwingine tu alivutwa, yeye yupo hai. Kwa hiyo tunasubiria waje tufukue ili tujiridhishe pia.
Lakini pia ukiangalia alizama na watu wengi wanazama, baadaye wanaibuka. Yawezekana aliyeokotwa pale akaja kuzikwa sio yeye mliyekuwa mkimdhania. Hili unalifikiria?
Hilo ni kweli inatokea, lakini sasa kwa sababu sisi tuko hapa na tunaamini aliyezama na picha zake tumeziona, na asilimia kubwa watu wanasema ndio yeye. Kwa hiyo cha msingi tusubiri kaburi lifukuliwe tuone kuna nini humo.
Unaitwa nani?
Naitwa Lameck Deogratias Roki.
Lameck, unafanya kazi gani?
Ni mkulima.
Okay, ni mkulima. Na marehemu aliyerudi alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa mvuvi.
Na katika swala la uvuvi na imani za pembeni, zile imani ambazo wengi serikali haiamini, lakini ziko kwenye Biblia, ziko kwenye msaafu, lakini pia kwenye sheria, hivyo vifungu vipo kwamba ushirikina upo. Wewe katika mzunguko wa hawa watu ambao wako kwenye hivi vijiji na kazi aliyokuwa anafanya marehemu, inahusiana husiana vipi na ushirikina wa mtu mpaka kumchukua na kurudi?
Ushirikina upo. Ushirikina upo. Sisi binadamu tumejaliwa wivu. Sisi binadamu tumejaliwa kufelishana. Kwa hiyo ni moja ya ushirikina, na sisi tunaamini ushirikina upo. Ndio maana leo tunataka tujue kabisa kwamba huu ushirikina upo kweli, na kwa sababu upo, naamini unaenda kufeli ushirikina, kwa sababu Mungu ameanza kuonyesha miujiza yake.
Sasa leo kila mtu hapa unayemuona, kila mtu ashapoteza mpendwa wake. Ikionekana sasa kila mtu anatamani kumrudisha mpendwa wake, itakuwaje?
Hiyo sasa kama kitongoji alivyoongea kwamba kuna kamati za ufundi. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anaenda kwa nafasi yake, kwa kuamini kwamba ndugu yake alipotea kwa mazingira ya kutatanisha kama ya huyu ndugu yetu.
Kwa hiyo waliopotea kwa mazingira ya kutatanisha wakirudi wote itakuwaje?
Tutawapokea. Tutawapokea kwa sababu tukiamini kwamba ndio yeye tutampokea.
Asante sana mtazamaji, anakuambia hivi, ushirikina upo, na kama kuna ndugu ambaye alipoteza ndugu yake namna namna, akirudi watampokea. Kwa na mimi inabidi nirudi nikae hapa kijijini nimrudishe dingi yangu.
Na kingine kwa nyongeza, kama unavyosema kwamba yani wengine watarudi vipi waliokufa? Hivi vitu vipo, vinawezekana. Kwa hiyo kama na wewe unahitaji urudishe ndugu yako, tunakukaribisha kwenye ngoma, karibu tucheze.
Nimuone mwenyekiti.
Muone mwenyekiti.
Na ukitaka utamu wa ngoma,
wanasema uondo wa ngoma, ingia uicheze.
Kwa hiyo nije huku sasa.
Njoo, karibu sana kijijini.
Kijiji hiki nikiangalia hakuna nyumba, sioni nyumba. Lakini hapa naona watu zaidi ya 500 wametoka wapi?
Nyumba zipo, na ndio maana unaona hivyo vitu vinawezekana, vinapatikana, kwa sababu maisha tunaoishi huku tofauti na mjini. Yaani kila mtu ana sehemu yake, eneo lake anajificha. Kwa hiyo unapomfuata mtu kwenye kambi yake, ina maana umefuata matatizo.
Kama alivyofuata
kama hao walivyofuata, unaona wameshindwa. Ina maana wameshindwa vita. Wamesurrender, yani wamerudisha.
Muda uliendelea kuyoyoma bila kuona serikali yetu ikifika pale, na tulijaribu kuwasiliana na ambaye alikuwa anashughulikia, akasema kwamba walianzia eneo ambalo Ndebile alizama na kuibukia. Hivyo ilibidi tuondoke ili tuweze kwenda kufanya mambo mengine, tukiwa tunaendelea kuwasiliana na ndugu jamaa wa kijana huyu Abel Shadrack. Na mpaka tunaondoka eneo la tukio, kijana huyu alikuwa bado yuko chini ya serikali yetu na alikuwa ameanza kupatiwa matibabu hospitali ya mkoa wa Sekou Toure. Na hapa ndipo tulipofikia kwa siku ya leo. Tumeacha mkusanyiko mkubwa sana wa watu wamekusanyika eneo hili lile wakiwa wanasubiria nini kinachoenda kutokea. Na tulipoongea na mwenyekiti wa mtaa alisema kwamba yeye ameambiwa wanakuja kufukua. Kwa hiyo habari imeenea ghafla na watu wametoka zaidi ya kilomita 20 kuja eneo la tukio. Wengine wametoka Magu, wengine wametoka sehemu mbalimbali, nasikia wengine wametoka mpaka Bunda kuja kushuhudia kile ambacho kinaenda kutokea. Kwa Kwa hiyo tumesubiri pale, tumeona tuondoke tuje kwenye majukumu mengine, alafu tutarudi tena kwa kile ambacho kitaendelea kwenye eneo lile. Lakini mtazamaji, tuliongozana na mchungaji.
Baada ya kuwa tumekwisha kufika kwenye hilo eneo ambalo tumekuta mkusanyiko wa watu wengi kwa kutoka maeneo tofauti tofauti, na katika hali ya kudadisi ambayo mimi kama mimi ambaye nilijaribu au nilibahatika kumtunza yule mtu kwenye nyumba yangu na kukaa naye na kumpatia vitu kadha wa kadha na nguo zangu na kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa na shauku kubwa sana ya kuona ndugu zake wengine na wananchi wengine kujidhibitisha mimi. Ni kweli kabisa, sasa nimekwisha kufika kwenye eneo lenyewe la tukio. Nimejaribu kuuliza wale ndugu, huyu ndio yeye mwenyewe kabisa? Watu wamesema ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo mpaka hapo walikuwa wanasubiria sana kuona huyo ndugu akija, wanakuja labda na serikali na wenyewe wajidhibitishie kwamba kweli ndugu yetu tulikuwa tumemzika na sasa kumbe yupo. Wengine wanafurahi wasema kwamba jamani, tukimwona ndugu yetu tutamtunza tu, wala tuwezi kumkimbia. Wanatamani sana, wana shauku kubwa sana kwa sababu bado ni kijana mdogo wa miaka 27. Fikiri ndugu yangu, hata wewe ndugu yangu unayenisikiliza, ona umri wa miaka 27, kijana kama huyo ambao bado yuko ni taifa letu, ni nguvu kazi ya nchi. Kijana kama huyo amepoteza, tumepoteza nguvu kazi, taifa linapoteza nguvu kazi kama hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa ujumla ndivyo ilivyo. Lakini kitu ambacho mimi kama mimi mchungaji, baada ya kuwa nimefika mahali pale, nimebahatika kuongea na ule mkusanyiko kama mchungaji, kwa sababu watu wengi hawakubahatika kwenda kanisani. Kwa hiyo nimebahatika kupata hiyo nafasi ya kuwahubiria na kuwapa neno. Nimewashibisha neno la Mungu siku ya leo. Kweli watu wakafurahi, na kuna wengine wameombewa pale, walikuwa ni wagonjwa, wameshuhudia waziwazi kabisa kwamba wamepona. Lakini kaendelea kuambia, huu ndio wakati wa kuishi maisha ya amani, ni wakati wa kuishi maisha ya upendo, ni wakati wa kuishi maisha ya furaha, wa kujaliana. Sio muda wa kuuana, sio muda wa unafiki, sio muda wa kutakiana aina yoyote ya ubaya. Ni wakati ambao unatakiwa wayaishi maisha ya upendo. Kwa hiyo ndugu yangu, hicho ndicho ambacho kwa ujumla mpaka sasa ambao tumeshatoka kwenye eneo la tukio, tuko hapa kwa sababu ya kuona kwamba kuna mambo yalikuwa yanahitajika, nafikiri kiserikali, sijajua, lakini mimi niko mahali hapa sasa, tumeshatoka kwenye mkusanyiko, ndo tunafikiri muda mwingine wakisema kuna zoezi hilo, nafikiri tutarudi tena kwenye hilo eneo, lakini kwa ufupi ndivyo ilivyo kwamba yule ni mtu, ni ndugu yao, wamejidhihirisha wenyewe kwa macho yao, kwa sababu mtoto uliyemzaa au mtu uliyekuwa naye kwa miaka yote ile, au ukimwona kwenye picha unajua kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo ni kweli na mimi sasa hivi kama mchungaji naweza nikawa nimejidhibitisha, kwa sababu mara ya kwanza nikiwa Mwanza ilikuwa ni vigumu sana kujidhibitisha kwamba inakuwaje sasa, labda ndugu zake labda ametudanganya, lakini kijiji kizima ndugu yangu watu zaidi ya 20, hapo utasema kwamba huyu mtu sio ndugu yao? Hapana. Na mimi mwenyewe kabisa kama baba wa kiroho anayetunza watu, na mimi nimejidhihirisha kwamba kweli ni ndugu yao, kwa sababu zaidi ya watu 20 wamesema ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mtazamaji wa makala yetu, tunaendelea kukuletea kile ambacho kitajiri, na sisi pia tunasubiri serikali ifike ili iweze kufanya kile ambacho wamepanga kufanya, kuwaridhisha ndugu wa mtu ambaye inasemekana amerudi. Endelea kufuatilia hapa, tutakuletea mwendelezo wa hili mpaka pale watakapoongea na serikali, vipimo vitakapofanyika, wajiridhishe kama kweli ni ndugu yao au ni kiini macho tu. Thank you very much, tunaendelea.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.